Mimi naitwa Juma Ali Mpeli, katibu wa CCM wa mkoa. Na ndugu wanahabari, tumewaita kwa ajili ya kutaka kutoa taarifa ya namna ya zoezi zima la uchaguzi linavyoendelea katika mkoa wetu. Kama mnavyojua, mwaka huu, mwaka 2022 ni mwaka wa uchaguzi kwenye chama chetu, ndani ya chama, kwa maana ya chama na jumuiya zake, na shughuli za uchaguzi zimekwisha anza. Tumeanza kwenye jumuiya za chama, kwenye ngazi za matawi, lakini pia kwenye Chama cha Mapinduzi katika ngazi za mashina. Kwenye jumuiya ngazi za matawi walianza tangu tarehe 26 mwezi wa 3 na wamemaliza mwezi wa 5, kwa maana ya uchaguzi wa viongozi wa jumuiya kwenye ngazi za matawi wamemaliza mwezi wa 5. Kwenye ngazi ya kata wameanza tarehe 11 mwezi wa 6 na bado mchakato unaendelea kwa sababu watafanya chaguzi zao kwenye mwezi wa 7 mwishoni. Lakini kwenye Chama cha Mapinduzi tulianza na mashina. Mashina mchakato wake uliishia tarehe 31 mwezi wa 4, kwa maana ndio tumefanya uchaguzi wa ngazi za mashina. Lakini pia kwenye ngazi za matawi uchaguzi na wenyewe umemalizika tarehe 28 mwezi wa 5. Sasa mchakato unakaribia kuanza katika ngazi za kwenye kata tayari wameshachukua, lakini unakaribia kuanza sasa kwenye ngazi za wilaya na mkoa na taifa. Tarehe 2 mwezi wa 7 tunaanza zoezi la utoaji wa fomu za kugombea uongozi kwenye Chama cha Mapinduzi na kwenye jumuiya zote za chama, kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Kwa hiyo tumewaita kuwaambia kwamba wana CCM popote walipo kwenye Chama cha Mapinduzi na kwenye jumuiya za Chama cha Mapinduzi, wenye sifa na walio tayari kwenda kuchukua fomu katika uchaguzi wa chama na wa jumuiya za chama utakaoanza tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka huu, siku chache kuanzia leo. Na tunataka tutoe taarifa hii kwa nia ya kuwaweka sawa wanachama wetu, wale ambao wanaona kwamba wanazo sifa na pia wanayo nafasi, wamejipima, wamejitafakari, wameona kwamba wanaweza kugombea nafasi mbalimbali katika chama na jumuiya zake, basi wajitokeze kwa wingi ili tujenge chama chetu na jumuiya zake. Nawashukuruni sana na kanuni zetu. Na lile la kupakana matope, unampaka mwenzako matope ili wewe uweze kufanikiwa, hiyo inakataa. Rushwa zinakatazwa na kanuni zetu. Naomba nilijibu na lile la dada pale. Rushwa ya aina yoyote inakatazwa. Kwa sababu kwa mtu ambaye anataka kuingia katika uongozi wa chama chetu ama jumuiya zake kwa kutumia rushwa, huyu hawezi kuwa kiongozi mzuri kwetu. Kwa sababu kwanza rushwa inakatazwa, lakini rushwa sisi kwenye chama chetu tunasema rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala sitatoa rushwa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaingia kwa rushwa, kanuni zinakataza. Na wakati mwingine mtu wa namna hiyo anaweza asipate nafasi ya kuteuliwa ikithibitika kwamba kuingia kwake kugombea kumetokana na kutumia rushwa au mapato ya kificho. Mwanachama wa CCM anaanza umri wa miaka 18. 18 na kuendelea. Kwenye chaguzi za jumuiya kuna aina ya watu ambao wanatakiwa kwa chaguzi za jumuiya. Kwa sababu kwa jumuiya ya wanawake manake wagombea lazima wawe wanawake watupu. Kwenye jumuiya ya vijana wanaogombea wanatakiwa wawe na umri wa kuanzia miaka 30 kushuka chini. Yaani zaidi ya 30 haruhusiwi kugombea, kwa sababu kwenye kanuni ya umoja wa vijana inatambua mwanachama wa umoja wa vijana anayetaka kugombea Asizidi miaka hiyo hiyo 30. Kwa jumuiya ya wazazi, mtu yeyote anaweza kugombea ili mradi umri wake unaanzia miaka 18 na kuendelea. Na ili kudhihirisha kwenye chama chetu kwamba makundi yote yanakubalika, wanaogombea uongozi kwenye Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya wanatakiwa waingie kwa makundi matatu ya jumuiya zake: wanawake, vijana, wazazi. Yaani anagombea ujumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, lakini anaingia kwa kundi mojawapo. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba makundi yote yanakaribishwa katika uchaguzi huu.